Watu wa Mungu, leo nataka nikwambie jambo ambalo litabadili historia ya maisha yako. Ni kwa muda mrefu moyo wako umekuwa ni mdogo sana kupokea taarifa. Moyo wako umekuwa ni mdogo sana kwamba kila unachokipokea lazima kikuumize, lazima kikutese, lazima kikuhangaishe, lazima kikufanye mtu ambaye unajilaumu, unajihofia kila wakati. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja kwamba dunia haijawahi kuwa na raha 100% kwamba utapita kwenye mazingira ambayo hautopitia changamoto. Hicho kitu lazima ukielewe. Lakini pia lazima ujue kwamba watu hapa duniani ni tofauti, wana mawazo tofauti, wana mitazamo tofauti, na ni wachache tu ambao wanakuwa wanakuwazia mema. Kwa hayo yote hata kama yanatokea, wewe usije ukaacha kuwawazia watu mema, usije ukaacha kuwabariki watu wanaokulaani, usije ukaacha kuwatamkia baraka watu wanaokutamkia mabaya kwenye maisha. Ili uwe mtu tofauti, ili upate matokeo ya tofauti, lazima uende kinyume na utaratibu wa dunia. Dunia inasema wewe hutofanikiwa, lakini wewe ndani ya akili yako sema mimi nitafanikiwa. Dunia inataka kuanzia leo uanze kupata hasara kwenye biashara, lakini wewe sema mimi nitapata faida kwenye maisha yangu yote. Dunia inataka uume magonjwa ya moyo, uume magonjwa, uandamwe na mikosi, lakini wewe kataa kile kitu. Dunia inataka uanze kuumbwa, kufatwa na laana kutoka kwenye kizazi chako cha nne, lakini mimi nataka nikwambie leo, anza kuiona baraka ikimiminika kwenye maisha. Dunia ni matokeo ya kile unachokiona. Ukikiamini ndo hicho hicho. Ukiwa unaamini mambo mabaya utapata mabaya, lakini ukianza kuamini mambo mazuri utaanza kuona mazuri. Inawezekana kwa sasa unapitia hali ngumu ya kiuchumi, hali ngumu ya kimaisha, lakini wewe badala ya kuangalia hiyo hali ngumu ya kimaisha, anza kuona ushindi, anza kuliona Bwana, anza kumwona Bwana, anza kuiona nguvu mpya ikistawi kwenye maisha. Yesu mwenyewe aliweka wazi kwamba ombeni lolote kwa jina langu nitawapa mimi, kwa sababu mimi hapa duniani sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nilikuja kuokoa. Akasema hivi kwamba niwapo hapa duniani mimi ni nuru ya ulimwengu, ukisoma Yohana. Sasa nataka nikwambie kwamba kuanzia leo amini Yesu Kristo yupo anakuangazia, bila kujali ulifanya mambo mangapi, bila kujali umekosa makosa mangapi, bila kujali umetenda dhambi ngapi. Lakini kumbuka, mama aliyekamatwa anazini alipoletwa mbele ya Yesu akamwambiaje? Ambaye hajawahi kufanya hichi au wa kwanza kumpiga mawe. Inawezekana wewe unajiona umekosea sana, unajiona wewe ndo umeumia sana, umejiona wewe ndo umepitia changamoto nyingi sana, lakini wapo watu wengi wamepitia changamoto hizo na wengi wakazishinda. Na wewe leo lazima uzishinde. Umaskini lazima ushinde, kukata tamaa lazima ukushinde, kuumia lazima ukushinde, kuchoka lazima ukushinde. Na mimi leo nakuona mshindi, sio mtu aliyeshindwa. Leo naona unazishinda ndoto chafu. Leo naona ukiyashinda majaribu. Leo naona ukiushinda umaskini. Naona leo ukishinda kukataliwa. Naona leo ukiushinda kukosa kazi. Chochote kibaya ambacho kilikuwa kinalenga kukuangusha, mimi naona kinaanguka. Sijui wewe unaona nini? Nataka nikuulize, wewe unaona nini? Leo maisha yako hayatorudi chini kamwe. Utaanza kustawi, utaanza kuwa nyota, utaanza kubarikiwa. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ameshaanza kubadili historia ya maisha yako. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.